Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Leo tumetembelewa na kiongozi Masha Allah, tulikuwa na hamu sana na wewe, labda TV yetu Tawakkul ungeitambulisha, labda ni kiongozi gani na ana nyadhifa gani katika jamii ya Burundi?
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina langu mimi ninaitwa Habiba Mrisho. Mimi ni mmoja katika washauri katika shirika la Umoja wa Kina Mama wa Kiislamu nchini Burundi, Association des Femmes Musulmanes du Burundi, AFEMIBU. Mimi ni mshauri katika nyazifa hiyo.
Masha Allah, alhamdulillah. Labda wengi wanakufahamu kwa KHADJAT HABIBA. Alhamdulillah. Masha Allah, mama yetu wa kheri, mama ambaye tulikuwa tunatamani kuikaa na wewe katika vikao hivi na tumepata fursa alhamdulillah. Mama, katika shughuli ya leo sijui una mangapi ambayo unaweza ukachangia mashallah?
Kwa kweli katika shughuli ya leo, siku nzuri kama hii, mashallah, katika historia itazungumzwa, ni kwamba tumefurahishwa na kitengo kama hiki. Tumeona kwamba kina mama wa Kiislamu katika mtaa huyu wetu wa Buterere ya kwanza wana umoja, na imedhihirika kwamba wanajitolea katika ile njia itakayokuwa ni nzuri kwao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah, alhamdulillah. Kazi nzuri kwa kweli tumeishuhudia sote kwa pamoja. Tumombe Allah tukubalie matendo yetu sote kwa pamoja. Allahumma amin. Naam, Bujumbura kwa sasa tuna majengo mawili, jengo la Buyenzi barabara 7 namba 34, jengo la wakina mama lile, alhamdulillah ni hatua kubwa mliipiga na mnaendelea kuipiga, na leo kunaanzishwa kituo kingine Buterere, alhamdulillah, barabara 16 huku Buterere ya kwanza. Unasemaje? Je, wanaume Bujumbura wamekwamia wapi? Na kwa nini nyinyi kina mama leo ndo tunakusikieni kina mama, kina mama? Sijui kuna ujumbe gani hapa kwa kina baba?
Unajua kuna baadhi ya vile vitu katika dini vimezungumzwa, kikiachiliwa tu bila shaka kunakuwa matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku. Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufahamisha kwamba tukiwa pamoja kwa roho moja, kwa upendo, kwa maelewano, bila shaka kila kitu kinawezekana. Na haya ndiyo mafunzo tumedumu kwa miaka mingi kina mama, na leo tumeonyesha kwamba tusibaki kwenye dawa tu, tuanzishe na kwenye kazi, ili wakina mama umoja wao ionekane kwamba pamoja na hivyo wamewaachia watoto mirathi gani.
Kwa kweli tunafurahia kazi za wakina mama Bujumbura, ni nzuri mno, ni nzuri mno, na mnatarajia pepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mliyafahamu ya kwamba dunia ni mapito, tunakwenda, lakini tuache athari, na athari kama vile hizi ni athari ambazo zitabaki na majina yenu yatabakia duniani, mtakuwa mmeondoka dunia. Kwa kweli mimi sina la ziada zaidi ya kukupongezeni kina mama wa Bujumbura, sawa na uongozi mzima wa FMB, sawa na matawi yenu yote ambayo mmeyapeleka. Labda ningeweza kuongeza neno limoja. Vipi sawa na watu wenu viongozi wa pembeni, mnawashauri nini? Maana Buterere yetu tunasikia kuna kiongozi Daaza huku, ukipanda huko juu kwetu kuna kiongozi mamdogo Dada Halima. Sijui kama nyie washauri wa FMB mnawashauri vipi viongozi wetu hao?
Nafikiri hili kwa muda wa miezi michache mmeweza kuona kwamba wamechukua fikra kufanya muungano, kwa sababu kata ni moja na bila shaka ni kata inaonekana ni kubwa sana.
Alhamdulillah. Ndio.
Kusema pabakie kiongozi umoja ilionekana kwamba hatoweza kuwadhibiti watu waliomo katika kata yake, na ndiyo maana wakaweza kujigawa makundi tofauti.
Naam. Naam.
Lakini haya makundi tukawapa ushauri wawe kwenye muungano umoja, na ndiyo maana mnawaona wote katika wale viongozi wamediriki hapa, na wenyewe hawakuweza kudiriki, ni dharura za kueleweka, lakini watu wao wameweza kudiriki katika shughuli kama hii.
Ndio. Mashaallah.
Kwa hivyo bila shaka ni wale wakina mama wamedumu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Alaikum biljamaa fa inna yada Allahi ala aljamaa. Kwa hivyo wameelewa hivyo kwamba hakika jamaa Allah subhanahu wa ta'ala anaitia ndani yake baraka, bila shaka wataweza mkiwawezesha.
Mashaallah, hii ni TV TAWAKKUL ikiwakilisha na Imam Masudi Buterere. Alhamdulillah, tunashukuru kwa neno la mshauri wa FEMEBU, yani KHADJAT HABIBA, tukiripoti Buterere ya kwanza. Tunakuombeeni kila la kheri katika kazi zenu za dawa. Kina mama, mshikamane, muwe kitu kimoja. Kwenye udhaifu wetu tuungane, tuikae chini, tuyamalize kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kitabu na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.